Spoti Mazagazaga. Hiki ni kipindi chako cha kila mwishoni mwa wiki kinachokupeleka katika medani ya michezo, sanaa na utamaduni. Spoti Mazagazaga ya leo inaangazia masuala ya uchawi michezoni, kwa debi ya mashemeji kule Kenya imezua balaa, kipa amejieleza. Hapa nyumbani Mhina Panduka azuru kaburi la mama yake kwa mara ya kwanza toka mwaka 2006. Kule Zanzibar tuna habari kuhusu Profesa Martin Mhando, gwiji la masuala ya filamu. Na katika masuala ya utamaduni leo hii tutaangazia tamasha la Juu Afrika linaloanza huko Mgeta mapema Oktoba mwaka huu. Kukuletea programu hii ni mimi mtangazaji wako Beda Msimbe, na mitamboni yuko baba lao Enoch Kiando. Haya, karibu tuwe sote katika dakika chache zijazo. Nchini Kenya, jamaa anayekaa katikati ya milingoti miwili kuzuia ushindi wa timu pinzani, Levis Opiyo wa FC Leopards amelalamikia uchawi katika debi ya mashemeji. Kipa huyo amesema kufanya kwake vibaya katika kulinda lango kwenye debi hiyo kunatokana na mauzauza anayoyapata wakati akiwa uwanjani. Anasema wakati akizungumzia makosa yake hayo, alikuwa anaona tabu kwa nini kinamtokea kila mara anapokuwa anashindana na timu ya Gor Mahia. Lakini hata hivyo amenukuliwa na Pulse ya nchini Kenya akisema kwamba atahakikisha msimu huu dabi ya mashemeji hakuna kitu kitakachoharibika. Anasema mechi hizo zimekuwa zikifanya vibaya kutokana na kuwapo kwa Dark Forces dhidi yake. Opiyo ambaye katika mechi tatu za mwisho alikuwa ndiye mlinda mlango wa FC Leopards, ambapo kulikuwa na draw mbili na moja ya kushinda dhidi ya wababe Gor Mahia, anasema wakati wa mechi za mashemeji kuna vitu vibaya vinafanyika na kumpotezea uwezo wake wa kawaida. Pulse wakinukuu maelezo yake kutoka katika podcast ya Tik Taka Show, anasema mechi hizo huwa sio zenyewe katika pitch, huwa kinatokea kitu kingine kabisa. Sitaki kwamba samani, anasema kipa huyo, lakini ni kweli kwa mechi hizi huwa zinachezwa nje ya pitch. Na safari hii nataka kuambia kwamba wapenzi wa FC Leopards, yeye anayefanya hivyo safari hii hataweza kumpata. Anasema anajua upande wa Gor Mahia kuna mambo yanawezeshwa huko, lakini safari hii watamkuta yeye yupo tayari. Sasa atakuwaje tayari? Anajua mwenyewe, baraka haya mambo bwana ya kuambiana mambo ya uchawi na mambo ya uzauza katika uwanja, kipa anapozungumza lazima kuna jambo sio la kawaida. Maana Dark Magic ipo. Kutoka huko Kenya, hebu twende Zanzibar. Kuna mambo kwenye kisiwa hiki ambacho ni raha tu. Profesa Martin Mhando ambaye ni Festival Director wa Mashariki African Film Festival Tanzania na mwanzilishi mwenza na mwenyekiti wa Zanzibar Film Lab amepata nafasi ya kwenda kutamba katika kongamano kubwa la masuala ya ubunifu ndani ya filamu kaskazini mwa Afrika huko Algiers, Algeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyopo katika mitandao, Profesa Martin ambaye kwa hakika ni gwiji katika masuala ya filamu na mwalimu nguli atazungumza katika Creative Africanakers Canex WKND mjini Algiers katika mambo yatakayoanza kutokea Oktoba 16 hadi 19 mwaka huu. Imeelezwa pamoja na nafasi yake hiyo aliyopewa, ataelezea uzoefu wake katika masuala ya filamu za Kiafrika. Kwa mujibu wa taarifa za mtandao wa jukwaa hilo, Profesa Martin ataeleza kiundani Invaluable Insights and Experience in African Cinema, yaani makochokocho yote yanayohusu filamu za Kiafrika. Uwepo wa Profesa Martin katika jukwaa hilo maridadi la masuala ya filamu na kuzungumza kwake inadhihirisha namna gani Tanzania ina vipaji vikubwa na vikali ambavyo vinatambulika duniani. Hebu turejee Dar es Salaam kutoka huko Zanzibar. Hapa tunakutana na habari ya mwanamuziki nguli hapa nchini Mhina Panduka. Katika mtandao wa wanamuziki wa dansi hapa nchini imeelezwa kuwa mwimbaji mahiri nchini Mhina Panduka kwa mara ya kwanza toka fariki mama yake mwaka 2006 amewasili kijijini kwao Ilongo kuhani kaburi la mama yake. Ingawa baba mzazi wa kijiji asili yake ni wilaya ya Handeni, ila alihamia Korogwe na kuishi huko kabla ya jamii ya Dar es Salaam. Panduka hajawahi kufika kwenye kaburi ya mama yake tangu alipofariki mwaka 2006. Baada ya kila kitu kutengamaa, akazuru kaburi la mama yake na kulijengea. Hebu sasa twende Morogoro kwenye milima ya Uluguru, sehemu ya Mgeta. Tamasha la Juu Africa likienda katika msimu wake wa 9 linatarajiwa kufunguliwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero Judith Nguli Oktoba 3 na kuendelea hadi Oktoba 6 litakapofungwa rasmi. Mwandazi wa tamasha hilo Baba Ndege Kleng amesema kwamba likiwa katika msimu wa 9, tamasha hilo linaendeleza falsafa yake ya jilinde, ulinde na ulindwe, yenye lengo la kutoa hamasa ya kutunzwa kwa mazingira na kuwezesha maisha kuendelea kama kawaida. Kleng alisema kwamba katika tamasha hilo linalofanyika Nyandira katika tarafa ya Mgeta, na kushirikisha kata zote za tarafa hiyo. Linadhaminiwa na taasisi ya hifadhi ya misitu TFS na ubalozi wa Ufaransa. Katika tamasha la mwaka huu kutakuwa na mbio za milimani, ligi ya mpira wa miguu, midahalo kuhusu utunzaji wa mazingira, ngoma za matamaduni na pia kutakuwepo na michezo mingine inayounganishwa na haja ya utunzaji wa mazingira. Tamasha hilo pamoja na kukuza utamaduni, kutoa elimu ya kuhifadhi mazingira kupitia jukwaa la utamaduni, pia ni sehemu ya utalii, kwani litaonyesha namna gani mtu anaweza akafanya utalii wa milimani wa kutembea na pia kwenda Lukwangule juu kujionea mazingira halisi ya asili ya Lukwangule. Wakizungumza zaidi kuhusu tamasha hilo, wakazi na wageni wanasema haya yafuatayo.
Juu Africa ni tamasha zuri sana nchini mwetu kwa sababu yani unaweza ukaona vitu tofauti ambavyo hujawahi kuviona katika nchi yetu. Milima, manake tamasha linafanyika juu ya milima kabisa, huwezi kuamini. Uoto wa asili, miti, mambo tofauti ambayo kwanza vitu natural unakula. Bwana, mimi nimeenjoy sana.
Maisha kuna watu wanaishi huku juu, ukifika huwezi kuamini. Watu wana furaha na furaha yao sio ya bure. Ni kweli kwamba mazingira yao ambayo wapo yanawaruhusu wao kuwa na furaha.
It's important that people come to the Juu Africa Festival because it's an opportunity to share with people from around the world and from Africa. We share the cultures, we share the music, the dancing, the conversation, the stories. It's a wonderful exchange. It's a chance for people to get out of their neighborhoods and speak to other people from around the world.
Tamasha hilo ambalo pia huleta wageni kutoka nje kama ilivyotokea kuja kwake kwa mwalimu wa Sarafina katika sinema maarufu ya Sarafina kutoka familia ya Tunokwe, ambaye pia alirekodi na kundi cha asili cha Mada Kigogo. Pia mwaka huu litakaribisha wageni kadha wa kadha. Hebu tumsikilize kidogo namna Tunokwe alivyofanya vitu vyake alipokuwa Mgeta kwenye tamasha lililopita.
Afrika siyakuthanda, sixolele ukuvala amehlo, sixolele ukuvala izindlebe, sixolele ngokuduphuka, sixolele ngokungazi nokuqonda.
Kleng maarufu kama Bandege anasema anatarajia ufanisi mkubwa wa tamasha hilo la kitamaduni na katika msimu huu wa 9 wakijiandaa kuingia katika msimu wa 10 kutokana na umuhimu wake kwa wakazi wa Mgeta na pia uhifadhi wa mazingira ya milima ya Uluguru, chanzo kikubwa cha maji yanayotumika katika jiji la Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Anasema tamasha hilo ni jukwaa la kuwaleta karibu wananchi, wadau wa maendeleo katika kukuza na kuhifadhi utamaduni na kuunganisha utamaduni na uhifadhi wa mazingira kwa manufaa ya jamii. Na kwa habari hiyo kutoka Nyandira, tarafa ya Mgeta, tunatamatisha programu yetu ya leo tukishukuru bila mipaka watu wote waliowezesha kuwepo kwa kipindi hiki, pia Bsky Media kwa kuwezesha programu hii kwa matumizi ya Beda Msimbe TV. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Beda Msimbe.